Tena tuendelee kupashana. Taasisi ya Demokrasia nchini CMD inasema kwamba mchakato wa jopo kazi la BBI linawapa Wakenya nafasi ya kuzungumzia na kujadili masuala yanayohusu taifa hili. Akizungumza katika hafla ya ufunguzi wa mdahalo wa siku 3 hapa jijini Nairobi, mwenyekiti wa taasisi hiyo ambaye pia ni seneta mteule Halake Abshiro ametetea mikutano ya BBI akihoji kwamba inapanua mipaka ya demokrasia nchini. Sasa tunajiunga na mwanahabari wetu Emmanuel To ambaye amekuwa kwenye mkao huo kutoka studio zetu za katikati ya jiji kutujuza yaliyojiri. To, habari za asubuhi, tueleze mbali na niliyoyasema, ni yapi mengine ya kunukuu kutoka kwa mkutano huo?
Naam, asante sana Lofty na kupata kwa njia iliyo sawa kabisa. Nimetoka katika mkutano huo dakika chache zilizopita na seneta huyo ambaye ni mwenyekiti anasema kwamba mikutano ya BBI inafaa kuendelea kuzungumziwa na kwamba ile mikutano ya hadhara ambayo inaendelea katika nchi yetu inafaa izungumziwe zaidi kwa sababu inasaidia kuendelesha demokrasia nchini. Na pia seneta huyo ameweza kusema kwamba wale ambao wanapinga mikutano hiyo wapewe nafasi kwa sababu ni hali ya kupanua demokrasia na kuendeleza demokrasia nchini. Ukumbuka ya kwamba taasisi hiyo ya demokrasia nchini inatetea hali ya demokrasia na hali ya Wakenya kuzungumza wanachohisi moyoni mwao na kwamba wapewe nafasi hiyo ili waweze kuzungumza. Ningependa tu kuweza kumpa mtazamaji wetu nafasi ya kuweza kutazama na kusikiza yaliyojiri.
Feeling about BBI is a very good thing. We think it's a healthy thing to do. We are a dialogue forum and we love people to discuss their issues, and any opportunity Kenyans get, it may not be perfect, but it's a good thing for us to be discussing these things. This year's may feature a bit more about BBI, for instance, because that's the topical issue, but everything that we're discussing is about our socio-economic, our politics, our sustainable development, our sustainability issues. So it's diverse. Tumehakikisha ya kwamba jopo kazi itakuja, itakaa chini na sisi na wataulizwa maswali na wataelezea watu kinagaubwaga kila kitu ambaye wananchi wangependa kujua. Kwa hivyo tunatarajia kwamba hii process itakuwa ni inclusive kabisa, itakuwa inapatia nafasi kila Mkenya ambaye ana swali lolote kuhusu BBI ama kuhusu chochote kile ambaye angependa kujua. Kwa hivyo
Naam, ni hayo yaliyojiri siku ya leo na tuna matumaini ya kwamba viongozi hao wataendelea kutoa maoni tofauti tofauti na kwamba mikutano hiyo kama taasisi hiyo inavyosema itaendelea kuendeshwa nchini na kuweza kuzungumzia masuala ya Wakenya. Kwako Lofty.
Kabla nikuachilie tu, sijui kama swala la mkutano wa juzi kule Meru, mkutano wa BBI ambapo seneta Kipchumba Murkomen na vile vile Moses Kuria baada ya kuhutubia waliondoka na wakatajwa kwamba wamekosea nidhamu na itifaki za mikutano hii ya BBI. Je, hili limejitokeza kwenye mkao wa leo?
Naam, imeweza kutokea kwa njia ya kifupi kidogo na pia imeweza kuhusisha yale matamshi ambayo yalitolewa na seneta wa upande ule wa Narok Ledama Olekina kwamba Wakenya wana ruhusa na wana nafasi ya kuweza kuzungumza yanayowahusu na yale ambayo wanahisi ya kwamba lazima izungumzwe, kwa sababu huu ni wakati wa kusema na kufungua moyo kwa Wakenya wote. Kwa hivyo wameweza kuzungumzia hayo na kusema kwamba ni demokrasia, tuna uhuru, lakini pia katika demokrasia hiyo Wakenya waweze kuwajibika, semi zao ziweze kuendelea ama kulingana na katiba, na kwamba wasiweze kuwachochea Wakenya kwa njia yoyote ile.
Safi, safi kabisa. Emmanuel To huyo akiwa anatujuza kuhusiana na mkutano huu wa Taasisi ya Demokrasia CMD ambao umefanyika muda.